Watu wanajua kama Baba Levo anaonaga Harmonize ni mtu mbaya sana. Harmonize sio mtu mbaya, ni mshikaji ambaye hanaga shukrani, na hicho ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida watu kukosa shukrani kwa watu waliokusaidia ukakosa shukrani. Hichi ni kitu cha kawaida tu, ndio maana tunaambiwa bwana, tenda wema uende zako. Lakini sioni ubaya wote wa Harmonize, hajawahi kumpiga mtu. Wewe ushasikia Harmonize amempiga mtu mangumi, si vitu gani gani? Labda wanapigana huko, labda wanafichana siri, lakini kwa huku kwetu mimi nakutanaga na Harmonize mara nyingi, mbona hajanipiga?
Mnasalimiana.
Tunasalimiana na kila kitu, au sio bana? Sometimes anakuwa na mahela, anakuonesha mahela anayo. Ni mtu safi. Mimi sioni kama
Umeshaokota?
kuna tatizo lolote.
Umeshaokota kwa
Lakini swala la Harmonize
Kuokota.
Ah, Baba Levo ushaokota
kwenda na nili.
Baba Levo umeshakuokota.
hujaokota?
Mara nyingi nakutana na Harmonize, tunakuwa tunakutana yeye, yuko na tajiri na mimi niko na huyo huyo tajiri. Kwa sisi wote huwa tunaokota kwa huyo tajiri.
Ah.
Au sio bana? Kwa hiyo sio yeye.
Umesema nakuaga na hela.
Hela anakuwaga nazo. Sasa anakuwaga na hela sasa kwenye buti na mimi niko na tajiri. Nikiokota kwa Harmonize tajiri atanipa nini? Kwa naokota kuna siku utaokota kama akiwa amezilebulebu, si unaokota tu. Lakini swala la kusema Harmonize, mwanzoni tulivyotangaza sisi tunaenda Mtwara, akasema mnadanganya, sitokuwepo. Lengo ni kwamba wananchi wasiende kwenye show. Show isijaze ili acheke.
Lakini hapo alisema kwamba nendeni.
Lakini kiuhalisia ameona baadaye show kwamba Wasafi Festival ina nguvu, ina magiant wote. Hakuna giant ambao hayupo mle. Watabakia wawili tu, labda Harmonize na Alikiba basi. Lakini magiant wote wapo Wasafi Festival mwaka huu. Umeelewa vizuri? So akajua tu show itajaza. Alivyoona show itajaza, akaanza kupiga chombeza kwamba nitarudi na mimi nitakuwepo, sio itapigwa kwa ngwalo. Kama kweli yuko tayari kuimba Wasafi Festival, sio Mtwara, tutampeleka Katavi. Katavi ipo Wasafi Festival.
Why? Kwa nini?
Ataenda au Songea, eh?
Kwa nini sasa Katavi wakati Mtwara ndo kwao?
Sio lazima kwamba tupangie kwamba hii list au kama ishapangwa, ishapangwa. Yeye kama anataka kweli yuko tayari kushirikiana na Wasafi Festival, ataenda sehemu nyingine Songea papo au Dar es Salaam ataimba.
Dau lake mtaliweza?
Nani?
Harmonize.
Tukilishindwa sisi tunachukua msanii mwingine. Umeona bwana? Kwani wewe uonaje Chadema wanashindwa kuchukua wasanii wa bei kubwa, wanamchukua hata mtu kama Nay wa Mitego ambao ukimpa hata 700,000 anaenda na kiwasha. So this is a system. Kila mtu anachagua kile anachokitaka. All in all, I'm good.
Goma la Nay vipi umelisikia lakini?
Wimbo wa Nay wa Mitego nimeusikia kiuhalisia, una maneno makali. Na maneno makali kikawaida unakuwa unatakiwa ujiandae kisaikolojia kwamba haya maneno makali niliyoyasema, huu wimbo hautapigwa. Sio kama unanielewa. Kwa mfano mimi nikifanya press hapa nikaongea maneno makali, siwezi kulazimisha kila mtu aende akaposti hayo maneno. Watu wataona siletee heka heka kwenye maisha yetu. Sasa sisi tunashindwa kuupiga ule wimbo wa Nay wa Mitego kwa sababu kwanza umefungiwa, lakini pili maneno yake ni makali sana.
Hivi nani ya
So anatakiwa apenetratishe ujumbe kwa maneno ambayo kidogo yatakuwa na staha, ambayo hata yanaweza kusaidia rais mwenyewe unayemsema akabadilisha baadhi ya vitu kwa kumwambia.
Wewe unaweza kumteteaje kama msanii mwenzio? Kama ambavyo unamtetea Diamond, ukiambiwa umtetee yeye.
Nimtetee Nay wa Mitego? Siwezi. Yeye mtu yuko anashambulia watu kwa maneno makali.
hivi Baba Levo hivi na wakazi huwa wanamtafuta nini Diamond?
Wakazi ni mtu ambaye anatafuta kutrend. Alikosa ubunge hapo akapata kula kama zilifika 26 sidhani. Kwa hiyo Wakazi mimi sio mtu wa kujibizana naye. Anatafuta kutrend, anatafuta mambo ya mengine, lakini kiuhalisia Wakazi mimi usiniambie mambo ya Wakazi.
Lakini huwa na point like sometimes.
Anakuwa na point na kuna muda anakuwa hana point.
Alisema mtakutana kwenye chama.
Utakutana kwenye chama, utakutana ACT na ndio kwa sababu nataka nimngoe kwenye hiyo nafasi aliyopewa, sio ya waziri kimvuli wa sanaa na michezo. Wewe unaweza kuwa waziri wa sanaa na michezo, wewe ulikuwa anashambulia wasanii.
Wewe na Wakazi nani alianza kuingia mjini?
Nani?
Wewe na Wakazi.
Wakazi si msanii mpya. Juzi Wakazi hakuja kuzungumza eti mambo eti yo mimi na wewe tulikutana Dodoma na kila kitu.
Na Mwanza, kutana na wewe Mwanza.
Mwanza. Kabla ya Mwanza tulikutana Dodoma. Oh, mimi nimeimba kwenye Big Brother 2013. Sasa umeona kama ni msanii mpya.
Wewe toka 2003.
2013 sisi tushaingia TMK wanaume halisi na tushatoka. Yeye ndo akuja kuzungumza hayo maneno. Sisi tushajiunga na Juma Nature na tukatoka. Yeye ndo akuja kuzungumza 2013 ni muda ambao sisi tunaimba Leka Dutigite.
Anasema huwezi mziki, wewe uendelee kuwa chawa.
Ya sasa yeye anaweza nini? Wewe umeona kwa mfano nyimbo mpya ya Wakazi ni ipi?
Wewe unaijua sasa.
Ana albamu.
Wewe mtangazaji. Ha. Njoo sasa mtangazaji. Nitajie nyimbo 4 kwenye albamu ya Wakazi. Wewe unafanya masiara na muziki. Mimi na yeye wote hatuwezi muziki. Sasa kama yeye ameona mimi ndo siwezi peke yangu, hata yeye hawezi. Hatuwezi kwa pamoja, tutulie. Tuwaachie wanaweza wafanye kazi. Ole bana. Mimi nashukuru sana ndugu zangu.
Baba Levo, usimalize kwanza Baba Levo.
Kuna nini?
Wakati tunatambulisha wasanii ziliibuka comment nyingi sana kwamba kwa nini mmeshindwa kubalance gender kwenye wasanii ambao mmewachagua kwenda kwenye tamasha la Wasafi Festival. Kuna wasanii wengi wa kiume, msanii wa kike mmoja tu ambaye ni Zuchu.
Yeah.
Kwa nini mmefanya hivyo labda?
Hata Nandy hamjamuona.
Nandy alikuwa na show yake wakati anakutambulisha kule, na Wasafi Festival nimeona kabisa wakiwa wanahitaji kufanya, sio Nandy peke yake, familia ya Nandy. Nandy na Billnass na mme wake. Unaona bana, na mme wake ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na watu wa WCB vyema. Kwa hiyo tutegemee huko mbeleni watapata nafasi ya kuweza kuperform. Lakini ukiangalia tena msanii gani wa kike ambaye anafanya vizuri?
Sarafina,
Wengine tunaona kama hali yao ishakuwa ni ohehahe. Utamchukua Danili Snura kweli msimu huu? Tunaona vile unaonea watu wengine kiuhalisia.
Hata shishi.
Maua Sama,
Shilole sasa hivi amewekeza nguvu kubwa kwenye kula na kuuza vyakula. Sioni kama ni msanii kuweza kusema unaweza kumuingiza kwenye ushindani. So kiuhalisia, Wasafi Festival ina wasanii wa kike ambao wataperform. Hawa kina Lina, naona Lina ni kama vile amewekeza nguvu kubwa kwenye pombe. Umenielewa vizuri? Nakwambia ukweli. Lakini bado wana nafasi watu kama Lina,
Rachel,
Recho, Gigimane,
Wana mashabiki
bado wana nafasi. So uongozi wa Wasafi utaona namna ya kuweza kukava, lakini ujue Wasafi Festival inahitaji wasanii A-list. Sio kama unanielewa. Sisi wengine mle tumeingia kama A-list kwa sababu tunafanya kazi Wasafi, tungengoka. Umeelewa vizuri? So kiuhalisia, lakini wasanii nao wajitahidi watoe hata nyimbo mpya.
mmebebwa.
Una nyimbo mpya unataka nini? Haiwezekani.
Amrarusa na
Msanii kama Sarafina naona anafanya vizuri.
Linex vipi? Hajampikia chakula?
Linex kwa kweli amekuwa ananishambulia sana, hata kumtetea sasa hivi nimeshindwa.
wameshinda kumpigia teke.
Basi ananishambulia sana, yani nakuwa mwema kwake kwa kiasi kikubwa. Yeye anauchukua ule wema wangu kama vile mimi ni jukumu langu. Kwanza yeye kitu ambacho ameking'ang'ania ni kwamba eti yeye ndo alinileta mjini hapa. Kitu ambacho ni uongo.
Alikaribisha geto lake.
Nione kama una shukrani.
Anasema kwenye geto, ulifika kwenye geto lake ulikaa kwenye
Kitu ambacho yeye hajui. Kuja kwenye ghetto la Linex ni mara ya pili. Tumeshakuja sisi na K-Town people hapa, mimi OBD na Gazi. Umesahau wewe ni mrembo, tunarekodi juu ya gorofa.
yakawashinda mkaondoka.
Yakatushinda tukaondoka. Si yeye ndo alimleta nani? Yeye Linex alimleta nani?
Raundi ya pili lakini ulikuja ukafikia geto kwake.
Mimi hakukuwa na ghetto, hakuwa na ghetto round ya pili.
Tena geto alipangiwa na mwanamke.
Linex hakuwa na ghetto. Mimi nimekuja round ya pili, tumefikia kwenye mageto ya Sinza Sinza, baadaye nikaenda kwenye ghetto la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Na yeye Linex ndio alikuwa anakaa humo. Yeye ndio alitambulisha kwa huyo jamaa mwenye ghetto.
Ah, okay.
Sio ghetto lake, alikuwa na ghetto. Alikuwa amepanga.
Anasema kukaribisha
Kupanga ni mchezo. Alikuwa amepanga Linex. Sasa amekuwa ananishambulia. Juzi nimeenda kule wakuta wamekamatwa na Mr. T kule na mapolisi kwa kesi ya uzurulaji. Sasa yeye hataki eti hiyo. Kwa nini unasema tumekamatwa? Sasa mlikamatwa uzurulaji usiku.
usiku.
Nimeamka mimi saa 9 usiku. Nimeenda mpaka Madale polisi.
Wakati Simba, si ndio au?
Wamekamatwa kwa Karen Simba. Nimeenda mpaka Madale polisi. Polisi wakasema bwana hawa wanapelekwa kituo cha polisi cha Goba. Nimekwenda mpaka Goba, nimeongea, nimefanyaje, wakasema bwana njoo wadhamini asubuhi waondoke.
Kwa kalala ndani.
Wakalala. Asubuhi amenipigia simu Linex, wanatakiwa kulipa faini. Bora niseme na hili faini kama kwa kesi ya uzurulaji shilingi kila na mtu faini yake shilingi 50,000 50,000. Nikaingia kwenye Tigo Pesa yangu nikawarushia.
Walikuwa hawana.
Si wako jela, watapata wapi jela hela? Nikawarushia hela, wakatoka, wakaendelea na maisha yao.
Kwa faini ilikuwa ni 50,000 kwa sababu wamezurura.
Kesi ya uzurulaji walikamatwa na uzembe na uzurulaji kwa kunywa pombe kwenye baa ambayo inatakiwa muda huo imefungwa, wenyewe wamekaa hapo wamejazana na wanawake tele wa tele, wameenda wamerundikwa huko. Sasa yeye yuko ananishambulia mimi. Mimi namtetea. Mimi nilienda kumtetea Linex kwa Diamond Platnumz. Nikamwambia Linex goti lake linaonekana kabisa kama mguu umepinda.
Lakini mpe last chance labda maybe.
Diamond akasema muite Linex aje Tuone namna kama huyu mguu wake unatakiwa utibiwe hapa Tanzania au asafirishwe aende akatibiwe. Kuposti tu bwana namtafuta Linex Mjeda, anatafuta na Diamond Platnumz. Hilo nalo likawa ni kosa.
Naona mdhalilisha.
Kaona kama ni kwa nini Diamond amemtuma chawa aniite. Sasa haya, nimemwacha aendelee na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu.
Lakini Baba Levo naye kwa nini uposti? Si una namba yake Linex?
Nani?
Wewe huna namba ya Linex wewe?
Nimempigia simu nikamweka na huku ili ajue kabisa watu wanatakiwa wajue. Kwa sababu mwisho wa siku hawa watu wanakuwa hawana shukurani, wanasaidiwa washukuru.
Sawa.
Lakini juzi kwenye kipindi chako umekiri kwamba alikupokea da.
Alinipeleka kwenye hilo geto la Mudi.
Ah.
Hakuwa na geto.
Sawa, hapo hapo nimesikia uliweza kumwombea Linex msaada kwa Diamond kwa sababu ya goti. Kuna binti anaitwa Angela, hana record label yoyote, Wasafi inachukuaga wasanii. Uone ukaweza na kumwomba basi asisainiwe kama msanii, aende tu apewe matibabu ya ule mguu wake ambao tunaona una shida.
Sasa ili mtu asaidiwe unatakiwa yeye aombe yeye mwenyewe. Kama mtu anaonekana ule mguu wake una tatizo na ameamua kukaa nao hivyo hivyo, huwezi kumlazimisha vitu.
Labda anaogopa.
Lakini kama akiomba nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz akaongea naye, naamini kama hilo ni jambo ambalo linawezekana.
Kwani Linex aliomba?
Niko pale kwa ndugu yake niko nikamuombea.
Angela vipi? Angela sasa.
Sasa Angela mimi ni ndugu yake.
Angela muonee huruma. Muonee huruma binti yule.
Mimi ni ndugu yake Angela.
Huwezi kumuonea huruma binti wa
So yeye anatakiwa ajionee huruma mwenyewe, aseme nina matatizo Baba Levo, naomba unisaidie nikutane na Diamond. Na hilo ndio rahisi, itamsaidia yeye kutofika pale getini kupanga foleni kumsubiria kumuona Diamond. Tamvusha ba Diamond, huyu hapo binti wa watu yuko anajihangaikia, kashaenda kule kakutana na heka heka ambazo hakuzitarajia kwenye maisha yake. So that is kwa kama una karibu na Angela, ongea naye. Kama yuko serious kweli anahitaji, ni rahisi. Lakini sio eti Diamond eti kila mlemavu eti Diamond lazima atamsaidia, haiwezekani. Ana hela gani hizo Diamond za kusaidia watu? Yeye mwenyewe ana ndugu zake pale wanahitaji misaada kutoka kwa Diamond mwenyewe.
Show za Wasafi Festival vipi amumpi?
Nani?
Angela.
Angela.
Ana nyimbo mpya.
Ana nyimbo mpya hiyo.
Imehiti.
Imeiti kweli.
Kuna nyimbo mpya imehiti wapi?
Ngoma yake ilihiti.
Nitajie nyimbo ni mistari mitatu kwenye nyimbo yake mpya ya Angela. Unacheka nini?
Nataka niwe komando jibi alafu amiri jeshi mkuu.
Alafu mstari wa tatu.
Eh? Mbona amezungumzia pia mambo ya Harmonize na Kajala na nini?
Hauna mstari.
Baba Levo, wewe na Mwijaku vipi bana? Ile mwili kidogo imepotea, mwiba imepotea.
Mwiba.
Mimi nimeacha kufanya kazi na Mwijaku. Sifanyi naye.
Anakudhulumu.
Haja nidhulumu wala nini.
Mbona mmeposti juzi tena?
Kuna baadhi ya makampuni ambayo bado tuna mikataba nayo, tunafanya pamoja, lakini mimi sitaki kufanya naye kazi kwa sababu ya tabia zake ni mbaya, atanisababishia na makampuni na mimi yaanze kunichukia. So sitaki.
Tabia gani?
Tabia zake tu, ana vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe ni vya kwake mwenyewe, yeye anaona ni safi, lakini kwa mimi nikiona naona kibiashara haviko sawa. Kwa hiyo nimemwacha yeye afanye kazi zake na mimi nafanya kazi zangu, lakini sina ugomvi naye. Tukikutana kama kuna sehemu ya kwenda kuomba hela tunaenda tunaomba, tukimaliza tushachukua hela tunagawana, kila mtu anasambaa. That enough.
Hivi Wasafi Bet mkataba wake uliisha Mwijaku?
Ashamfukuza kazi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.